Hapana hadithi. Hadithi, hadithi, hadithi njoo. Tam.
Karibu tena katika hadithi zetu. Kama nilivyowaahidi kwamba nitakuwa naleta mfululizo wa hadithi hizi. Mara ya mwisho nikihadithia hadithi hii ya Vera, niliishia pale Vera anamsubiria Mpopo aingie nchini. Basi Mpopo siku ya siku kaingia nchini. Alipofika nchini akampigia simu Vera, akaambia nimeshafika hapo Landmark, kwa hiyo nakuomba uje unione. Vera akawa excited, mtoto kajivalia kinguo chake fulani hivi, yani kama amemwagiwa maji, kile cha kutentemente ile kinguo, kiatu kirefu, akitembea kwenye udongo. We unapanda tu mahindi, manake analima, kiatu kisigino kile, afu mtoto mwenyewe kapanda, mtoto nyororo, mtoto na mafuta, mtoto ng'aling'ali. Yani Waswahili wanakuambia pima ukoyole, yani ni mtoto mtoto kweli. Basi akafika pale yule kaka akafika akamuona, na yule akamuona. Kaka anaongea Kiingereza cha accent ya kinani ya Kinigeria. Vera akafurahi kumuona pale, akakumbatiana. Kaka advice nini ile advertisement ya kwanza, akatoa kicheni fulani hivi akamvalisha shingoni, wakabusiana pale, I'm happy to see you na nini hivyo. Kama unavyojua aliingia chumbani, unajua kilichoendelea. Hiyo sehemu ya hadithi hiyo huwa sisimulii sasa hapo kwamba nini kiliendelea baada ya hapo, si hadithi. Sasa Mpopo akasema, bwana, kesho mimi ndo nitakuvisha pete, lakini hii mizigo nataka usiifungue. Kamuonyesha mizigo yako hii hapa yote imeandikwa Vera Vera, mizigo imefungwa vizuri, mabegi ya maana. Akaambia sasa hapa hatufungui mizigo, ila ninachokitaka kuambia kesho kwenye hii engagement inabidi hapa papambwe hapa Landmark. Tafute mapambo papambwe, uje na marafiki zako ili uje kufanyaje, kufungua hii mizigo. Unaona? Kwa hiyo wewe unachotakiwa kufanya sasa hivi, unatakiwa urudi chuo, ukaende saluni na marafiki zako, ukajipambe vizuri saluni, wa kuseti nywele zako vizuri sana. Akamuonyesha na design, nataka nywele kama hizi, isiwe kizungu sana, iwe kama Kiafrika, uweke yale madredi. Kuna madredi siku hizi haya madredi dread haya. Sasa unajua msichana mzuri akiyabana yale madredi vizuri. Akaambia ndio ujipambe hivyo, akamuonyesha picha, nataka uonekane hivi. Lakini nguo utakuja kuvalia hapa hapa. Ukija tu unakuja kuvalia nguo hapa, lakini nguo hiyo sitaki kuonyesha sasa hivi. Wewe ukija njoo kama ulivyokuja sasa hivi. Ukija mimi nguo utakuta nimekuwekea hapa kitandani. Mimi wakati huo nitakuwa nimeenda Mlimani City kwenda kufuata hela. Unaona, kwenda kuchange hela, kufuata mahela ili nije nilipie ukumbi na kila kitu. Wakatoka hapo Landmark wakawaonyesha sehemu ya kupamba, wale wa Landmark wakaonyesha, bwana, mapambo yetu watu wa harusi, mapambo haya haya haya. Akaambia pambieni simple tu, vipambo kama vya milioni 2 hivi, simple, milioni 2, milioni 1. Na sehemu ni hapa, watu kama 50 tu hapo. Akaambia sawa sawa. Kwa hiyo pale wakabusiana, wakaagana, akaambia mimi naenda Mlimani City kupata hela na wewe nenda saluni ili jioni saa 12 ndo ifanyike hiyo nini, hiyo engagement hiyo. Basi wakakubaliana pale, Vera akarudi chuo. Fika kule anawaonyesha marafiki zake jinsi atakavyojipamba, akamuonyesha mapicha. Mle sio wameshapigana mapicha tena, na kile kitendo kimeshafanyika, wameshapigana. Unajua watoto wa kisasa wakifanya wakila ule ugali huo wanapiga kabisa ugali uliliwa hivi, uliliwa hivi. Sisi wa zamani tulikuwa hatufanyi hayo mambo, mnakula ugali mnapiga na picha. Kwanza simu zenyewe tulikuwa nazo. Basi wa siku hizi kwa sababu ya hizi utandawazi wanaweka makamera kwenye kona huko, wakila ugali wanaonekana, wakinywa mchuzi wanaonekana, wakilamba zile koni wanaonekana. Basi bwana, wakaondoka pale, Busiana ameenda kunaonyesha marafiki zake alivyojilaza kwenye kifua cha huyo Mpopo bwana, kifua kimejaa kifua kifuani, anawaonyesha wasichana wivu. Jamani, kwa hiyo tutaenda kwa pana pambo hapo, pana pambo leo ndio nakwenda kuvalishwa pete. Yeye natamani hata chuo niachie mwaka huu jamani, naona kanachelewa. Basi akaenda saluni dada akajipamba, akajipamba, akamwambia marafiki zake, nyinyi itabidi mchelewe kidogo kuja, mimi nitawahi kwenda pale ili nivae. Mkiwa pale mimi ndo ninatoka, yani natoka kama ile bibi harusi. Kwa hiyo tusiende wote.
Kwa hiyo akaenda akaseti nywele zake na kila kitu akajipamba. Ndo wewe angalia mtu ambaye hajipambagi alafu ajipambe, mtu ambaye hajawahi kupaka hiyo puti ya kwanza na ya pili, sasa waweke hata kapoda, ah, unaweza ukaruka. Akarudi pale Vera Landmark. Kufika pale Landmark akauliza pale, mwenyeji wangu ame nani yupo? Akasema ametoka toka, amesema anaenda kufuata hela, hayupo, lakini ametuambia ukiingia ndani mle chumbani uchukue ile mizigo yote, unaona, uchukue ile mizigo yote uende naye huko huko hostel ukafungue huko ili uvae nguo yako uvalie huko, unaona, utoke huko na wenzako umekodi benzi, unaona, amesema kodi benzi bili zote.